Thank you for watching Weekend Prime and welcome back. Now, the Standard Group today hosted the sixth edition of Tamasha ya Ulimbwende wa Kiswahili, a vibrant celebration of Kiswahili language and culture, with this year's theme focusing on climate change. The event brought together students, teachers and language enthusiasts from across the country to learn, showcase talent and raise awareness on protecting the environment. Our reporter Wanjiku Wanjiru has the story.
Students in their different school uniforms filled the Standard Group grounds, turning the venue into a sea of color as they gathered to celebrate Tamasha ya Ulimbwende wa Kiswahili. The air was filled with excitement and song as pupils cited poems,
Maliasili ni hazina, tuzihifadhi kwa bidii.
performed skits, and shared ideas on how to tackle climate change, all in the spirit of preserving both the environment and the Kiswahili language.
So dakta mpenzi mtazamaji, karibu kwenye runinga ya KTN.
Lakini leo hii nitautetea ulimwengu kwa kukujuza sababu za tabia nchi.
Ungana nami sako kwa bako popote ulipo, ili niwe nikikujuza kwa kina madhara yanayotokana na mabadiliko haya ya tabia nchi.
A number of schools, among them Moi Kabarak, Moi Education Center and others, showcased creative performances and environmental projects highlighting the effects of climate change in their communities.
Na pia wale ambao walikuwa wanajiona dhaifu katika lugha ya Kiswahili wamepata ujasiri kwa kuona kwamba pia wao ni bora kama wenzao.
Suzy Nandama, a Kiswahili lecturer at Kenyatta University, lauded the Standard Group for promoting Kiswahili while using it as a platform to address global challenges such as climate change.
Na wale ambao hawakuweza kufika mwaka ujao wasikose, kwa sababu wanafunzi wamejizolea maarifa mengi.
Tukiangalia wanafunzi wetu ambao hawaoni, wako na changamoto nyingi, leo wamepata fursa kuweza kushiriki na wengine.
Later, the students and pupils took part in various competitions, including drama, debate, impromptu speeches, traditional folk songs, music, public speaking, dances and poetry, all celebrating the richness of Kiswahili and culture. During the award ceremony, several schools were awarded. Moi Education Center emerged winners in the poetry category with a poem titled Hotuba by Chloe Wema, while Moi Primary and Junior School Kabarak Nakuru scooped top awards in poems and cultural dance.
Wito wangu ni kwa washikadau hasa wa sekta ya elimu, tusiogope zaidi kuwa mstari wa mbele kutumikisha Kiswahili ama hata elimu katika hali ambayo itakuwa ni ya kuwekeza zaidi ili kufanikisha mshawasha na utashi wa kufanya jamii ijue kweli swala la tabia nchi na kudhibiti tabia nchi ni swala la kila mmoja.
Previous editions of the event were held at Makini School in Kisumu and Sidai School in Kajiado County, with today's celebration marking the fourth time. Wanjiku Wanjiru, KTN.
Thank you, Wanjiku Wanjiru, for that report, and to the students, very well done.